Nimesikia mengi sana yaliyokukuta kakaangu, na bila Krish wa Mbagala leo hii nisingesimama na wewe hapa.
Huo ni ushuhuda na mimi nautamka, nakiri mbele ya watu wa Afrika, watu wa Tanzania na haswa especially maji ya maeneo ya Dar es Salaam, kwa sisi tunaojenga kwenye mabonde tumefukuzwa sana na serikali, lakini hatujaelewa. Leo ajali iliyonipata wakati naoga imekuwa ni mtihani sana. Unajua sisi tumejenga maeneo haya kwenye bonde maarufu la Jangwani. Sasa wakati naoga nenda kwenye shughuli zangu, upande ule wa chooni ukadidimia. Mimi nikajikuta ni kwenye tope ile zito la kinyesi, na kama sio Chris sijui vingekuwaje. Maana alitokea wapi sijui, akanichoropoa kule kwenye lile tope ngrikiche na mwana sterling huyu hapa. Kwa kweli, yani uwepo wake ni Mungu alitaka. Ah, ase.
Ndio, pole sana. Una neno lolote kwa Krish wa Mbagala? Maana bila Krish wa Mbagala leo hii tusingekuwa na wewe hapa.
Kwa kweli nilijua mazishi ni saa 6, lakini Krish wa Mbagala asante sana. Mimi nafikiri mengi nitayasema kule kwenye YouTube account yangu. Mtu anitafute tu aandike Baba Haji OG, hakuna sehemu naruka nafasi. Hata kutana na sinema zangu na habari nyingi nzima nzima kuhusiana na tukio hili. Na Krish wa Mbagala ataliposti pia. Mimi nafikiri ningewaishwa hospitali kwanza.
Da, pole sana, maua mengi yani kwa Krish wa Mbagala. Ni mimi mtangazaji wako Mwana Hamidu, bye bye.
Krish wa Mbagala, Mungu akuweke sana.
Asanteni jamani.